Baada ya BASATA pamoja na TCRA kuweza kuandika barua ya kusitishwa kucheza kwa video ya Mzee Baba Diamond Platnumz ya wimbo wa Mtasubiri ambao wameshirikiana na ZUCHU, najua watu wengi sana wameweza kuja na maoni tofauti tofauti kutokana na swala hili hapa, jinsi ambavyo lilikuwa linaenda. Watu wengi sana wameweza kushangazwa, lakini watu wengi sana wameweza kusema kwamba ni sanaa ambayo imetumika na hakukuwa na tatizo lolote, kwa sababu tunajua muziki unahusisha sanaa pamoja na ubunifu, so ni kitu ambacho wamefanya ubunifu na stuff like that. Sasa bana, msanii ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika barua ya wazi kutokana na swala hili hapa ambavyo jinsi linavyoendelea, na hivi ndivyo ZUCHU ambavyo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Barua ya wazi kwa BASATA na TCRA, alafu hapa chini akaweza kuwatagi BASATA Tanzania. Akaanza kwa kusema, ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa wa Mtasubiri imesitishwa kuonekana kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii kama nyinyi tu mashabiki zetu kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika, mwisho wa kunukuu. So akaendelea kwa kuandika hivi ZUCHU, awali ya yote niseme kama msanii nilitumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu takriban siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu na heshima nilionayo kwa dini zote na madhehebu yake sikuona huu kakasi unaongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi za kisanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuivunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja kati ya nguzo kuu kwenye muziki. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye nilishuti hiyo sini, ikanitaka niwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kwaya nikiwa nimevalia joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushuti masista walitukagua na kutusikiliza kwa makini stori yetu na kuridhishwa nayo. Hapo ndipo tukapewa ruhusa ya kushuti. Naomba nieleze malalamiko yangu kwa mamlaka husika BASATA, walezi na wazazi. Nimeambatanisha video na movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya Mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Ni vitu ambavyo ZUCHU ameposti, lakini pia hapa chini i caption ndio akasema kwamba ameambatanisha na video hizo, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuwasanua watu kwamba kuna watu wengine ambao pia wamefanya kazi kama ya kwake na hazijaweza kufungiwa. Lakini anaendelea kwa kusema hivi, lakini ni jamii ipi hiyo iliyoleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kuishoot, tena mnaifungia bila hata ya kutaka kusikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana, very innocent sweet story. Naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu muziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake ni umauti. So hapa ZUCHU anaendelea kwa kusema kwamba itaendelea, kitu ambacho ameweza kukiandika hapa, ameweza kusema kwamba kitaendelea na ataendelea kujiuliza. Sasa hapa bana kuna vitu vingi sana ambavyo ZUCHU ameweza kuviandika, na hii ndio caption ambayo aliandika itaendelea, na ameweza kuendelea kwa kuandika hivi: huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila ya kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hili mmetuonea. Sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila ya kuchoka, lakini pengine wazazi wetu ambao wakawatagi hapa BASATA Tanzania mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda na vipaji pamoja na uwekezaji unaofanyika. Hapa mlitoa mirabaha wasanii wa WCB hatukunusa top list, wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu nyinyi. BASATA Tanzania akaweza kuwatagi hapa, lakini pia akawatagi COSOTA Tanzania. Nini shida wazazi wetu, inawezekana vipi? Kisha hapo tunalaumiwa kutoshiriki tuzo. Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira ambayo mnaipandikiza juu yetu tunahitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu.
Wanaotupigania. Mwisho niseme kazi iendelee, mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu. Wenye mamlaka washasema sisi ni nani, tuwe na subira na msituache, maana nyinyi ndio kimbilio letu. Na mwisho nawapenda sana, sikukuu njema. Akaandika kazi iendelee. So hivyo ndivyo ambavyo ZUCHU ameweza kuandika kupitia tukio la video yao pamoja na Diamond Platnumz kuweza kusitishwa kuonyeshwa kwenye vituo mbalimbali vya kijamii. Niliweza kukuletea habari hii hapa, unaweza kupita nayo kama hujaweza kuitazama, na nilikwambia kwamba nitaenjoy comment yako nikisoma kipindi ambacho utaniambia kwamba je, kwa upande wako wewe unaonaje kitu hichi ambacho BASATA ama pamoja na TCRA wameweza kuifungia hiyo video. Je, kwa upande wako unaona ni sawa, ama kwa upande wako upo upande wa ZUCHU ambaye kwa caption ambayo ameiandika ni kwamba yeye anaona ni sanaa ambayo imetumika na hajaona kitu chochote, ukizingatia kwamba ameweza kutueleza kwamba pale walikuwa wanafanya mazoezi ya kuimba kwaya na sio misa kama ambavyo watu wengi pengine waliweza kuelewa na vitu kama hizo hapo. So yale yalikuwa ni mazoezi ya kwaya. So unaweza kutuambia na wewe kupitia kwenye comment, je, ni sahihi kitu ambacho kimefanyika baina ya pande hizi zote mbili? Tuandikie kwenye comment hapo na tunaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka Bina Online TV.